Haya, karibu tuhitimishe Morning Express ya Super Breakfast EastAfricaRadio. Maoni yako nayaona kwa wingi kwelikweli kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Nitakuja kuyasoma vizuri maoni yako kadiri muda wetu unavyoturuhusu kufanya hivyo bana. Weekend hii pia msemaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pia Gerson Msigwa alizungumza na waandishi wa habari. Miongoni mwa maswali yaliyoulizwa ni kuhusiana na malalamiko yaliyotolewa hivi karibuni na Umoja wa Walimu Wasio na Ajira maarufu kama NETO juu ya changamoto wanazokabiliana nazo ikiwemo ukosefu wa ajira zenyewe. Sasa Msigwa aliulizwa kama serikali wanachukuaje malalamiko hayo na wanafikiri ni nini hasa ambacho wanaweza kuzungumza au kuwajibu walimu hao ambao wamekuwa wakizungumza kukosa ajira na kutaka serikali kufanya mabadiliko kadhaa ili na wao waingie kwenye mfumo wa ajira. Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, huyu hapa.
Moja, tuelewane. Serikali haiwezi, kama ambavyo haiwezi kuajiri waandishi wa habari wote waliosomea uandishi wa habari, haiwezi pia kuajiri walimu wote. Tunaajiri awamu kwa awamu, na kila mwaka walimu wanaajiriwa. Sasa mimi naomba Hilali, ili swali lako endelea kulitunza. Hebu waziri na timu yake wamalize kazi yao ya kuzungumza nao, halafu watatupatia majibu ya nini kinaendelea. Lakini walimu ambao hawajapata ajira, sio kwamba serikali haijui, inatambua, na serikali itaendelea kuajiri walimu kulingana na namna ambavyo nafasi inaruhusu, kwa sababu tukisema tukimbilie kuajiri watu wote, itabidi tuchukue hela za dawa, za maji, za barabara zote ndio tukalipe mishahara ya walimu. Kama ambavyo tukisema tuajiri leo na hakuna tasnia ambayo watu wake wengi hawajapata ajira kama waandishi wa habari. Nataka niwaambieni, waandishi wa habari wanaozalishwa kwenye vyuo kila mwaka ni zaidi ya 500. Zaidi ya 500. Kwa hiyo hivyo hivyo iko kwenye tasnia zingine. Wako maafisa maendeleo ya jamii hawajapata ajira. Wako mainjinia hawajapata ajira. Wako wachumi hawajapata ajira. Wako wanasheria hawajapata ajira wengi. Kwa hivyo serikali itaendelea kuajiri kulingana na nafasi inayotoka, inapopatikana. Haitawezekana kwamba kila anayehitimu chuo aajiriwe. Itakuwa ni serikali ya kulipa mishahara. Lakini maelezo yangu haya hayana maana ya kubeza madai ya walimu. Madai yanafanyiwa kazi, kazi itakapokamilika mtajulishwa. Ni jambo moja.
Morning Express.
Haya, msemaji mkuu wa serikali huyo Gerson Msigwa akizungumza kuhusiana na malalamiko ya baadhi ya walimu waliolalamika kupitia Umoja wa Walimu Wasio na Ajira NETO juu ya masuala ya ajira na jinsi ambavyo wanatamani yafanyiwe ili na wao waingie kwenye mfumo huo wa ajira. Na hayo ndio majibu ya serikali. Lakini amesema pia hayana maana kwamba anabeza malalamiko hayo, serikali inayafanyia kazi na yakipatiwa majibu basi Watanzania watajulishwa kwamba nini ambacho kimefanyika kuhusu malalamiko hayo ya walimu, si ndio? Bado sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi, ndio kwanza tumeanza 11 alfajiri, sasa ni saa 11 dakika 58. Tunakwenda kuhitimisha Morning Express ya Super Breakfast ya EastAfricaRadio.